Takriban watu milioni 1.35 hufa kila mwaka kutokana na ajali za barabarani duniani. Kati yao milioni 20 hadi 50 hubaki na ulemavu wa kudumu. Hii ni kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani mwaka 2018. Kwa upande wa Tanzania, suala la ajali pia si la kufumbiwa macho. Huzungumzwa kwa mapana na mikakati mbalimbali huwekwa ili kuzipunguza na kuokoa maisha ya watu. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi Ahmed Msangi, kati ya Januari hadi Oktoba mwaka 2017, ajali zilizotokea zilikuwa 5,073 nchi nzima, tofauti na 3,419 zilizotokea kipindi kama hicho mwaka 2018. Idadi hii ni upungufu wa ajali 1,654 ambao ni sawa na asilimia 32. Vifo vinavyotokana na ajali katika kipindi cha Januari hadi Oktoba 2018 vilikuwa 1,661, ikiwa ni upungufu wa vifo 589 kutoka vifo 2,250 vilivyotokea katika kipindi kama hicho mwaka 2017. Hata hivyo, baada ya jeshi la polisi kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na hali hiyo, vifo vitokanavyo na ajali za barabarani vilipungua kwa asilimia 26.2. Kama mvua isivyoweza kunyesha kutoka katika wingu la bluu, ndivyo tunavyoweza kusema kuwa matokeo ya ajali hizi hazitokei tu bila sababu. Zipo sababu na makosa mengi barabarani ambayo ndio husababisha ajali zinazogharimu maisha ya watu, kusababisha ulemavu wa muda na wa kudumu na kuziacha familia katika hali ya ufukara. Japokuwa vyanzo vikubwa vya ajali barabarani vinatajwa kuwa ulevi, ubovu wa magari na miundombinu, Daily News Digital inakuletea kwa ufupi baadhi ya makosa ambayo madereva wengi duniani kote huyafanya mara kwa mara wakiwa barabarani. Huyafanya mara kwa mara wakiwa barabarani, ambayo kwa kiasi kikubwa hupelekea ajali. Tunakuletea habari hii si kana kwamba uyafanye, bali uyaepuke ili tuweze kuishi salama salmini. Kosa la kwanza ni dereva kushindwa kuangalia mbele zaidi ya gari lililo mbele yake. Hili ni kosa ambalo inaelezwa madereva wengi hulifanya wanapokuwa barabarani. Kosa hili husababisha dereva kushindwa kuchukua hatua ya haraka pindi ambapo kuna ajali mbele zaidi imetokea au inaelekea kutokea. Inashauriwa kwamba dereva aangalie mbali zaidi ya gari lililo mbele yake ili afanye maamuzi ya haraka ya aidha kupunguza mwendo, kubadili njia na kadhalika kabla haijamuathiri. Namba 2 ni kutoacha nafasi ya kutosha kati ya gari analoendesha na lililoko mbele yake. Madereva wengi hawazingatii hili. Mara nyingi barabarani unaweza kuona gari zimeachiana nafasi ndogo sana ya labda mtembea kwa miguu kuweza kuvuka, hususan ikiwa kwenye foleni. Hii husababisha wakati mwingine magari zaidi ya mawili kuhusika kwenye ajali moja, huku ikipelekea na kutokuwa na nafasi ya kutosha baina yao wakiwa wanaendesha. Ikumbukwe kuwa dereva anaongoza vyombo vitatu ikiwemo gari analoendesha, lililopo nyuma yake na mbele yake. Kosa la tatu ni kushindwa au kudharau kuendesha kwa kuzingatia hali ya hewa husika. Kipindi cha mvua kubwa inayoambatana na giza ni tofauti na kipindi cha jua kali. Tahadhari ambazo atachukua dereva kipindi cha mvua na giza, ikiwa ni pamoja na kupunguza spidi na kadhalika, hutofautiana na kipindi cha hali ya hewa ya jua. Madereva wengi huendesha bila kutilia maanani taratibu hizo za kuendesha kwa kuzingatia nyakati za hali ya hewa, jambo linalotajwa kupelekea ajali mara nyingi. Namba 4 ni kufanya mambo mengine wakati wa kuendesha. Hii inahusisha tabia kama kuendesha na kuongea na simu au kutuma message. Kwa wanawake baadhi, kuendesha huku wakijiremba, kuendesha na kula au kunywa kwa wakati mmoja na mengineyo. Tabia ya kuendesha huku unafanya vitu vingine kama hivi hupelekea kwa kiasi kikubwa ajali. Hivyo madereva wanashauriwa kuhakikisha hawafanyi kitu kingine chochote wakiwa nyuma ya usukani. Na namba 5 ni kujisahau. Ni muhimu kwa dereva kutambua na kukumbuka kuwa hata kama yeye yuko makini, anapita kwenye barabara ambayo ina madereva wenzie na hajui ni nani yuko makini kwa kiwango sawa na alicho yeye. Hii itasaidia dereva kuwa makini na kuchukua tahadhari zote zinazohitajika ili kuwa salama. Inashauriwa pia kuwa dereva afikirie uwezekano wa dereva mwingine yoyote anayeweza kumsababishia ajali muda wowote, hata kama yeye mwenyewe yuko makini, na hivyo ni wajibu wake kuchukua tahadhari na kutojisahau. Hayo ni makosa ya mara kwa mara ambayo madereva kadha wa kadha Kuyafanya na kupelekea ajali za barabarani. Kama wewe ni dereva, basi jikinge nazo ili uwe salama pamoja na wote uwapendao. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Endelea pia kutembelea tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.